Wafahamike huku duniani kote, basi wamekuwa kama wajinga fulani hivyo. Mimi hayo mambo sina. Nitakaa na nyinyi, mkinikaribisha kwenye nyumba, hata kwenye tembe, si lazima nikae kwenye kiti, hata chini mi nakaa. Tuko pamoja katika furaha na masikitiko, hata msiba nitakuwa na nyinyi. Kila mmoja ataondoka duniani, na naamini ninayoongea mimi hapa ni sio mwili, ni roho. Kwa hivyo niwahakikishie kwamba kauli ninayoongea ni thabiti, siwezi kuangusha daima Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote ambao wamenituma niwe nimesimama hapa, na siwezi kuchezea na imani za watu ambazo wamewekeza kwangu. Imani zenu niende kuzitupa, hiyo haitawezekana. Na ndio maana chama chetu kina kisemo, kazi na utu. Kazi na utu. Mheshimiwa, kabla sijamalizia, mjukuu wangu yule anataka kuwasalimia, namuomba aje.
CCM oye! Chagua Samia, chagua CCM, chagua Gulamali. Oktoba tunatiki.
Hayo ndio malezi, hayo ndio malezi ambayo babu wetu alitupa sisi, na sisi tumewarithisha kwa wajukuu zetu. Nimalizie mwatambue familia yangu. Nina mtoto wangu mkubwa kabisa hapa, anaitwa Abuye Gulamali, naomba uanyoshie mkono. Nina mwamba hapa anaitwa Salemani. Salemani katoka kidogo, sawa. Lakini nina binti wangu hapa, mumuone, ni binti huyu mmoja tu na mume wake, naomba waje, au kama wanakuja juu utawaruhusu, muda unaruhusu. Haya, waje waje. Huyu ni binti wangu mimi, ni mmoja tu Mungu amenijalia, wengine wote kwa lugha ya utashi tunasema ni wadume. Na huyu ndio mume wake, mkwe wangu. Sasa niwaeleze kitu kimoja. Huyu bibi yake ni wa Singida, mamake mama amezaliwa hapa hapa Singida. Kwa hivyo familia ndio hiyo. Na huyu hapa ndio mjukuu wangu wa mwisho. Kwa hivyo mimi ni mtu mzima, nina majukuu. Kwa hiyo siwezi nikawachezeeni nyinyi. Aya, Ali wasalimie. Muda wake utafika. Mimi nimalizie kuwasema, niwaage kwa kusema mwajefya. Are are sande mwajefya ino. Yaboa yaboa. Mswano ekambe ekasa ekama ndatama CCM oye, Ilongero oye, Singida oye, Mama Samia oye, na mama wetu Mlata, mwenyekiti wetu wa mkoa. Niliruka itifaki Kwa sababu nilikuwa na hamasa kubwa ya kuwasalimia, na huu mkuki na hii bakora niliyopata mimi na kale kamtungi ambaye amepata mke wangu na hayo mavazi hayo, leo mimi naona naenda kulala na hiyo. Kwa hivyo nilisahau hata kuwatambua kwamba viongozi wa mkoa, kamati ya siasa, sijui halmashauri, lakini nimejumlisha Wasingida wote kwa ujumla, nikiwa ninawatambua wao wote.